Zia taarifa nyingine ni kuwa jamaa mmoja amepigwa na butwa baada ya mke wake kupata mimba licha yake kupanga uzazi kwa njia ya vasektomi. Ni suala linalozua gumzo mitandaoni, lakini kulingana na daktari inawezekana wakati mwingine.
Imeanza homework.
Mejklin na Beryl wenye umri wa miaka 36 na 33 wangali wanajaribu kutafakari yaliyowapata kama wanandoa na wazazi wa watoto wanne sasa. Familia hiyo inayoishi eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, inatarajia kupokea mtoto wao wa nne licha ya kupanga uzazi. Njia walioichagua ya upangaji wa uzazi imefeli, ambapo Mejklin mumewe Beryl aliafikia uamuzi wa kupanga uzazi kwa njia ya vasektomi. Hata hivyo, Beryl sasa anatarajia kujifungua mwezi wa Juni mtoto wao wa nne.
I realized I was pregnant. Actually, I was in denial. It wasn't in my mind that I would be pregnant. I got my baby last year, January 8th. That was when I was operated for my third baby, actually our second born. And then nikaanza workouts. Unajua mama ukishajifungua, I'm so much into fitness and those things. So nikaanza workouts, I was so faithful. And then there is a time nikaona, hii workouts haifanyi on the 10th week. So I'm telling my husband, could it be like workout haifanyi ama nimeanza dieting ingine, nimekuwa nikikula wheat or something, naona tumbo yangu ni kama abs, ai, kapoti kanakuja.
Mimi baada ya kufika hao watu watatu tuliona kwamba ni vyema tuende njia ya kupanga uzazi ambayo kwa sababu tulikuwa tusharidhika kwamba hawa watatu wametosha.
Kulingana na mtaalamu Daktari Dora Amakobe, si jambo jipya kufeli kwa upangaji huo wa wanaume wa uzazi, kwani inaweza kutokea iwapo mtu aliyefanya mpango huo hatazingatia maagizo ya daktari kikamilifu.
We advise our male clients, once they have done that procedure, to avoid sex or use precaution or use protection for about 21 ejaculations. If they cannot, then you have to count them. Use a condom for about 21 ejaculations, or 3 months down the line, they come back. When they come back, we are advised to do something called semen analysis. We have to get the ejaculate and then we check in the ejaculation if there is still semen present. If there is semen present in the ejaculation, we have to prolong the duration again a little bit. But like any other contraceptive methods, it is not 100%.
Mejklin na Beryl sasa wako tayari kupokea mtoto wao wa nne wakiwa na matumaini kuwa mambo yatakuwa shwari ili kuweza kuwalea watoto wao. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.